Na funny thing ni kwamba asubuhi na usiku na kulikuwa kuna nasikia ni fisi sijui ni tembo walikuja, kwa sababu kile kijiji tulikuwa tumelala pale ilikuwa ni karibu na mbuga ya Selous. Kwa hiyo kuna fisi, nafikiri sio kama sio fisi ni nguruwe pori sijui walikuja usiku. Mimi by that time nilikuwa nimelala sana kwa hata sikumbuki chochote, lakini Dokta pamoja na Charles walifanya kazi kubwa sana ya ulinzi kulinda sisi ambao tulikuwa tumelala, na wakaweza kuwafukuza nguruwe pori kutufanya sisi tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo tukaamka asubuhi vizuri kabisa, tukaamka asubuhi, panga vitu vyetu vizuri, tukachekiana hali, kujuliana hali, madereva wakoje na nini, tukapeana brief pale ya nini tunatakiwa tu expect ukifanya hiyo siku ya pili na umbali gani wa kilomita tunatakiwa tu cover kwa hiyo siku ya pili. Kwa hiyo tukaanza safari yetu na ukaonekana kabisa kwamba hii siku ya leo itakuwa ni siku nzuri.